Mahafali ya 12 ya shule ya sekondari Itumbili iliyoko katika kata ya Itumbili, wilaya ya Magu, mkoani Mwanza. Mahafali hii ya 12, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Itumbili Mheshimiwa Sambo Malaki amealikwa kuwa mgeni wa heshima katika mahafali hayo ya kidato cha 4 katika shule ya sekondari Itumbili, na Mheshimiwa Diwani ameshiriki na kuzungumza yafuatayo.
Ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, ndugu zangu, ninao heshima kubwa sana. Ndugu zangu, ndugu wazazi, kabla sijaingia kwenye risala, nishukuru uongozi wa shule kwa kunipa nafasi tena nyingine na heshima kubwa kwa kuangalia kwamba ninafaa tena kuwa mgeni rasmi katika haya mahafali. Ninawashukuru sana Mwalimu Mkuu Katoto kwa niaba ya shule, nasema asante sana. Hii ni kazi kubwa sana ambayo mmekuwa nayo kwa kipindi hiki cha miaka 4. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na hongereni sana kwa kupata nafasi hii ya kushuhudia mahafali ya watoto wenu. Lakini pia nirudi kwa wanafunzi sasa. Wanafunzi nyinyi ambao mnamaliza leo, kwanza nianze kwa kuwapongeza, mmependeza sana. Na mmependeza sana na wengi. Ndugu zangu wahitimu, wanafunzi, kabla sijaingia kwenye risala, naomba mimi niwaase. Wakati hapa yule kijana anaekti kuimba ule mwimbo kwamba ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudi tena duniani, huo wimbo ni fundisho tosha. Hayo ni maisha ya uhalisia ambayo yapo duniani. Mkicheza na nafasi hii, maisha hayo ambayo yalikuwa yanaektiwa hapo ndio yatakayowapata. Vijana wa kiume, mkicheza na nafasi hii ambapo leo kaeni mkijua ndio mmefika njia panda. Leo mko katika siku ya njia panda ambayo mnaenda kuanza safari ya maisha yenu. Tayari nyinyi saizi ni watu wazima. Tayari mtu hapa anaweza asiendelee na form 5, lakini tayari akaingia kwenye vyuo mbalimbali. Vyuo mbalimbali na maana vinapokea tayari mtu ni mtu mzima. Lakini sitaki mkomee hapo kwamba mmeanza kuingia kwenye vyuo. Nataka muendelee form 5 na 6 na hatimaye kufika chuo kikuu. Nataka niwaambie vijana, mkicheza na mambo ya mtaani ya bangi bangi, mimi niliyesimama hapa nina uzoefu, ndio maana niliamua kunyanyuka. Mara nyingi watu ambao tulikuwa tunawatunza walikuwa wanakuja hapa mbele, lakini kwa ule mwimbo, kwa sababu nina uzoefu kidogo wa maisha hayo niliwahi kuyapitia, kwamba baada ya wazazi kuondoka nikachezea elimu, lakini leo ninajua nini maana ya elimu, na ndio maana mara nyingi mimi ni diwani wa kata Itumbili. Mara nyingi watu wanafikiri ninapokuwa sipo nakuwa katika mambo yangu, lakini nataka niwaambie nipo katika masomo na mimi niliamua kujiendeleza elimu ya juu ya vyuo mbalimbali, utaalamu mbalimbali. Hii ninajua nini maana ya elimu. Mkicheza leo, hakika nawaambieni, kesho mtakuja kulia, mtambulia ninyi vijana. Imradi uje uwe na familia njema, uje uwe na mke mwema, uje uwe na watoto wema, hakikisha wewe umejitengenezea nafasi ya kuwa na elimu bora, imradi uje uwe na maisha bora. Na kuna msemo mmoja ambao nikiutamka kwa Kiswahili una neno zito sana, lakini kwa kuwa najua mmepikwa vizuri na walimu wetu, naomba niliongee hili neno kwa lugha yetu ya Kiingereza, na najua mtakuwa mnajua nini namaanisha. You ladies, wenzetu wazungu wanasema make sure you don't lose your virginity before the right time. Make sure you lose your virginity at the right time with the right person. Najua mmenielewa nini namaanisha. Mmenielewa? Kuweni makini sana kujilinda. Kuna mambo mengi sana. Leo wewe ukipata ujauzito, hakika nakwambia utaambulia kuteseka, utabaki na mtoto wako nyumbani. Tunayaona mengi sana. Kwa hiyo hakikisheni mnafika mbali. La iliyoje kesho na kesho kutwa ambapo mmependeza hivi unakwenda kuwa mwalimu sehemu fulani. La iliyoje kesho na kesho kutwa umependeza hivi unakwenda kuwa doctor, nurse sehemu fulani. Lakini kuna wengine wameeti hapo wanasema wanataka kuwa mapilot. Kila kitu kinawezekana ukiamua kujiandaa sasa hivi. Chochote ambacho unawazia uwe, unatakiwa uanze kujiandaa sasa hivi ili kufika malengo ambayo umeyakusudia. Nataka niwaambie ndugu zangu wanafunzi, mtihani uko mwezi ujao Na nimeambiwa naanza tarehe ngapi mwalimu? Tarehe 15. Kwa muda huu ambao umebaki, hakikisheni mnajiandaa vyema. Mkijiandaa vyema mkafanya revision vizuri na ya uhakika, kwa sababu pre-NECTA imeonyesha dalili njema, ninaamini sifa si kwenu tu, bali ni kwa wazazi, walimu na wote ambao wanaishi katika kata yetu hii, ni sifa kwetu wote. Hivyo basi mimi niwatakie kila la heri. Tuna pamoja wakati unaingia wewe Mheshimiwa Diwani, tuna madarasa manne ambayo tumeshaongeza, na haya ambayo sasa hivi una mchakato nayo, madarasa mawili ambayo tumeanza tayari msingi, mnaweza mkaangalia pale kwa wazazi. Hii ni baada ya mimi pamoja na kamati yangu ya maendeleo ya kata tulikaa na nikaishauri hakuna haja ya kukarabati madarasa, bali tujenge madarasa mengine mapya. Kwa tukapanga katika shule yetu hii ya sekondari tuweke madarasa mawili, na tukapanga katika shule yetu hii ya msingi Itumbili tuweke madarasa matatu. Na mkizungukia katika shule zetu hizi tayari tumeanza, ingawa tumeanza kwa hatua ambayo inasuasua, lakini kwa neema ya ajabu ya Mwenyezi Mungu tumepata msaada katika mkoa wetu wa Mwanza zaidi ya bilioni 19, na katika wilaya yetu hii ya Magu tumetengewa zaidi ya bilioni 2.4. Katika hizo bilioni 2.4 ninajua Itumbili tutakwenda kuigawia fedha hizi. Lakini swala nyingine ni kwamba mna mapungufu ya umeme, vyumba vya madarasa vina mapungufu ya umeme pamoja na maji. Hata nianze tu na swala la maji. Swala la maji, kama mnavyojua ndugu zangu, miaka kadhaa iliyopita tulikuwa hatuna maji, lakini sasa hivi kidogo kwa neema ya Mwenyezi Mungu uweni wa maji katika wilaya yetu ya Magu imekuwepo. Ingawa katika kuna sehemu hususan upande wetu huu na hapa tuliopo Mwabasabi hatujapata maji, lakini sio kwamba tumesahaulika. Sasa hivi maji yanakwenda kwa hatua. Ule mradi ulikuwa ndani ya Wachina ukiongozwa kwa msaada wa Benki ya Dunia. Sasa wale watu ambao walimaliza ule muda wao wakakabidhi kwa mamlaka ya maji ya wilaya. Sasa mamlaka ya maji ya wilaya wanajaribu kukusanya mapato wale ambao wanayapata kila mwisho wa mwezi, zile bili za maji. Kwa hiyo kila kinachopatikana wanajaribu kuongezea nafasi ambazo hazijakamilika. Kwa hiyo nina imani kwa sababu kuna fedha hapa, kuna huu mwaka wa budget wa 21/22 kuna fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuja kufilifili kumalizia maeneo yale yote ambayo hayalikuwa hayajapata maji, ikiwemo Mwabasabi na sehemu zingine. Kwa hiyo hivi karibuni, ndugu zangu, tuendelee kuwa wavumilivu. Tumekuwa wavumilivu miaka mingi sana bila kupata maji, na hatimaye tumeanza kupata maji kidogo kidogo, tutafika, na nina imani mimi kabla ya kumaliza kipindi changu maji yatakuwa yameenea sehemu yote. Hivyo hivyo katika kipindi sehemu ya umeme, madarasa ambayo yamewekewa umeme ni darasa moja, nimeambiwa, ndio mwalimu, darasa moja ile ambao mnabanana kusoma mle, hii sio nzuri. Lakini nilimpata meneja wa TANESCO nikamwambia kwamba sehemu yetu Mwabasabi kule, kwa sababu Itumbili hii shule kukosa umeme ni kwa sababu hata huku upande huu umeme haupo. Kulikuwa na huyu mtu wakala wa umeme vijijini anaitwa nani huyu umeme wa vijijini alikuwa anaitwaje? Lea. Yes, Lea. Yule alikorofisha serikali. Kwa hiyo akaondolewa na serikali na hatimaye tuna mtu mmoja anaitwa Etidiko. Yule Etidiko amekuja ambaye ametunga mkataba upya na serikali. Kwa hiyo sehemu zile zote ambazo hazina umeme, na ndio maana nimalizie tu kwa kusema shule yangu hii ya Itumbili mimi ninaipenda sana. Ni kipindi tu cha mpito ambacho tunakipitia, na katika hili swala zima la corona liliharibu sana, lakini leo nimefurahi sana katika watoto wetu wa shule ya Itumbili, mna vipaji mbalimbali. Karibu, naomba tujumuike na nyinyi. Sasa baada ya kusema hayo, naomba sasa nikomee katika kipengele hiki kusema kwamba nawashukuruni tena kwa mara nyingine wazazi, nawashukuruni tena kwa mara nyingine walimu, nawashukuruni tena sana kwa mara nyingine wanafunzi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Itumbili, Mungu ibariki Magu yetu, Mungu ibariki Tanzania yetu. Asanteni kwa kunisikiliza.